Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies, and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Ndugu Mtanzania, habari yako? Wakati huu ni majira ya kumaliza mwaka. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu anaendelea kutupigania. Ni mapenzi yake. Tuendelee kuomba Mungu ili tuweze kufika mwisho wa mwaka tarehe 30 mpaka mwisho wa 31, tuingie Januari kwa mapenzi ya Mungu. Leo nimeona basi tunapomalizia huu mwaka tuweze kujadili pamoja. Inawezekana ndugu Mtanzania unataka kuagiza chombo, kuagiza meli, vyombo vya usafiri wa baharini, au tayari unavyo unavimiliki vyombo vya usafiri wa baharini. Sasa kuna umuhimu gani wa wewe mwenye meli kuwa ni memba wa P&I Club? Kwanza, P&I Club ni nini? Yaani tunaongelea zile fursa zinazoweza kukukinga wewe mwenye chombo cha baharini kama jinsi zinavyofanyika kwenye mataifa mengine. Ujue usisubiri jambo mpaka litokee ndio uanze kupambana na kulizuia. Kuna jinsi ya kulizuia kabla, tunasema risk management. Kwa hiyo P&I Club ni kitu gani? P ina maana yake, I ina maana yake. P tunasema ni protection, alafu I ni indemnity. Kwa hiyo P&I Club ni protection and indemnity club. Nitaielezea maana yake nini na kuna faida gani ya wewe mwenye meli kuwa ni member wa P&I Club. Mimi sio mmiliki wa meli, wala mimi sina kampuni hilo la P&I Club, lakini tu ni maritime consultant. Ni maana kwamba neno moja linaweza kuokoa biashara zetu, neno moja linaweza kuokoa wajasiriamali kwenye usafiri wa bahari au tunasema uchumi wa blue. Basi neno P&I Club lilizaliwa kutokana na mambo yafuatayo. Ni lipo upande huu wa bima za usafirishaji kwenye maji. Ndugu mtazamaji, wewe mfanyabiashara, mmiliki wa meli au wakala wa meli au mwanafunzi, wanavyuo, lecturer, wakufunzi, consultant, wanasheria kwenye maji au kwenye uchumi wa blue, basi ninayosema wengine wanayafahamu, lakini wengine kwao ni mageni. Lakini ni muhimu sana, narudia tena, wewe mwenye chombo unataka kununua chombo au ni mmiliki, hebu fikiria hili jambo, usisubiri mpaka likupate ndio uanze kuhangaika. Kama ilivyo kawaida kwamba wasafirishaji huwa wanakuwa na bima. Chombo chako hata kama ni lori, lori lazima ulikatie bima ili yakikupata maafa basi bima iweze kukurudisha kwenye sehemu ile ya kawaida kama vile hayo maafa ya kupata. Unaweza kuungua gari, linaweza kugongana na lingine, linaweza likaanguka. Basi bima wamekuwa wakisaidia sana katika kuwarudisha wenye vyombo hivyo mahali walipo. Lakini pia kwenye bima za magari utaona kwamba pia kuna bima ya mzigo. Maana yake mwenye gari anaruhusiwa pia kuwa na bima ya wenye mizigo. Maana yake linaweza kuwa na bima ya gari lenyewe, lakini pia kuna kuwa na bima ya wale ambao wameomba huduma ya usafiri humo ndani. Kwa hiyo mwenye gari akipata shida, bima itamsaidia, na wenye mizigo wakipata shida, bima itawasaidia. Bima ya mwenye gari hilo hilo aliyokata kwa ajili ya bima ya gari na mizigo itawakava na wenye mizigo kuwasaidia. Na wenye magari yenye bima pia mzigo wamekuwa wakijipatia biashara kwa urahisi. Lakini ndugu mtazamaji, sio hivyo kwa upande wa meli. Upande wa meli uko tofauti kabisa, kwamba upande wa meli utaona kwamba mwenye meli anakuwa na bima ya kwake, bima ya kwake inayoitwa hull and machinery. Tukitumia kusema neno hull, hull maana yake ni lile chuma la meli yenyewe. Kusema machinery basi ni mitambo yote kuanzia zile ships gear, cranes, magenerator na vitu mbalimbali. Na mojawapo wa underwriters au makampuni maarufu makubwa sana ya bima duniani yanayoshughulika na hull and machinery ni Lloyd's of London. Hao ni mabingwa bima kubwa sana duniani kwa ajili ya kumsaidia mwenye meli, kumsaidia akipata shida aweze kumcompensate. Inaweza meli ikazama, inaweza meli ikaungua moto, inaweza ikagongana nyingine, vitu mbalimbali kadha wa kadha. Lakini pia kama nilivyosema, tofauti na kwenye magari, bima Ya kwenye maji pia. Huyu mwenye meli anakuwa na bima ya kwake, na wenye mizigo nao wanakuwa na bima ya kwao. Nao wana bima ya kwao. Sasa kuna vitu ambavyo huwa vinakuja kuzaliwa kutokana na experience kwenye maji, kazi inavyoendelea, operations zinavyoendelea, kuna dhana fulani zinakuja kuzaliwa baadaye. Kwa hiyo hawa wenye meli walikutana na shida moja ambayo kwamba wenye meli wao wakipata shida wanasaidiwa bila shida. Maana yake wale wenye makampuni ya bima wanawakompensate, wanawafidia. Lakini ikaja tatizo kwamba kuna wakati mwenye meli anaweza aka uharibu mzigo. Najua kabisa kwamba mwenye bima ameinsure meli na mwenye mzigo ana insurance ya kwake, lakini kuna huyu mwenye mzigo, mzigo wake ukiharibiwa anamdai mwenye meli. Mwenye meli akiharibu mzigo, mwenye mzigo anamdai mwenye meli. Anaweza kaharibu, labda ameroanisha au amepoteza kwa uzembe, wenye mzigo wanamkaba mwenye meli. Kwa hiyo wenye meli wakatafuta tena makampuni mengine ya bima ambayo yataweza kuwasaidia wao wenye meli endapo wameharibu mizigo ya wenye wamiliki wa mizigo. Makampuni ya bima wakakataa kabisa duniani. Tunasema hiyo ni third liability claim. Yaani wao wanasema hapana, hapana, sisi wenye bima tutakusaidia wewe mwenye meli, lakini pia wenye bima watamsaidia mwenye mizigo kwa sababu ana bima ya mzigo, lakini sio mwenye meli aweze kusaidiwa na wenye bima kwa kuharibu mzigo. Hiyo ni claim ya mtu wa tatu. Wenye bima wakakataa. Lakini sio hivyo tu, kuna claim zingine za mtu ambaye hayupo kwenye mkataba kabisa. Kwa mfano, kuna kesi za kumwaga meli imepata shida halafu ikamwaga mafuta kwenye maji. Bila shaka tunafahamu kwamba kuna sheria kali sana duniani zinazohusika na kulinda mazingira ya bahari kama yamechafuliwa sana mafuta. Kuna kampuni fulani huko Mexico lilipata shida mno, shida shida shida, mpaka baadaye ikabidi libadilishe na jina kutokana na mafuta kumwagika kwenye bahari. Kwa hiyo serikali inaweza kumkamata mwenye meli kwa sababu amemwaga mafuta baharini. Sasa uone sehemu kama hiyo kwamba bima ya mwenye meli inamkaba mwenye meli, wana mkataba pale. Lakini kuna wakati mwenye meli anakutana na kitu ambacho huko ndani hakuna mkataba, yani ameharibu kitu cha mtu ambaye hawapo pamoja kwenye mkataba. Haya, kitu kingine, labda mwenye meli amegonga gati pale bandarini, labda gati imegonga. Haya mambo nimeyaona. Kuna wakati fulani mwenye meli alikuja akagonga gati hapo bandari ya Dar es Salaam, na ile crane ikavunjika zamani kidogo. Halikuwa jambo la kawaida. Sasa ifikirie ndugu mtazamaji, umenunua meli yako halafu ukaona kwamba ghafla meli yako imemwaga mafuta baharini. Serikali inakukamata na taasisi mbalimbali au International Maritime Organization wanataka ulipe labda dola 1 million, yani dola milioni 1, na wewe umepeleka kama mzigo sehemu ili upate dola 500,000 au dola 200,000, lakini ni dola milioni 1 au dola milioni 2. Kwa kweli utafilisika tu. Au haya, umeenda kugonga gati ya bandari, wakaikamata meli wakasema ulipe dola milioni 4. Sasa walipoona wenye meli kwamba hakuna kampuni la bima linalowasaidia wao kuwawekea hiyo cover kwamba mwenye meli akiharibu mzigo, mwenye meli labda amemwaga mafuta baharini kwa bahati mbaya au amegonga, kuna vitu vingine, crew, yule mfanyakazi wa kwenye meli amekufa. Akiwa amekufa, familia yake itakukamata wewe mwenye meli kwamba sisi baba yetu au mume wangu au nani kwenye meli aliingia kwa mzima, amefia mikononi mwako, pesa utazipata wapi? Kwa hiyo wenye meli wakakutanika pamoja, wakaamua kuunda chama chao kinaitwa P&I Club, Protection and Indemnity Club. Hicho chama Hii maana yake nini? Ni protection. Protection for what? Against unfair claims. Kwa hiyo ni chama chao kabisa kina wanasheria kwamba endapo pia yule mtu wa tatu anayesema wewe mwenye meli umeharibu mzigo wangu, claim yake sio haina mashiko, ni ya kumuonea mwenye meli, basi ile klabu itaenda kumdefend, itamsaidia. Ndio maana ya protection against unfair claims. Lakini itakaposadikika, itakapothibitika kwamba ni kweli kabisa mwenye meli ameweza kufanya uharibifu kwa mtu wa tatu au third party, basi ile klabu mwenye meli akishalipa kwa huyo mtu, ile klabu inamrudishia pesa yule mwenye meli. Kwa hiyo kila mwaka utaona kwamba wale wenye meli kwenye chama chao P&I Club wana mchango, unalipia ada kulingana na ukubwa wa meli yako, tunasema GRT. Kwa hiyo wewe uliyelipia kwenye ada hiyo kila mwaka kwenye klabu, ukipata shida wanakusaidia. Meli yako imemwaga mafuta kwa bahati mbaya ukapata faini, utasaidiwa na hiyo klabu. Haya, kama nilivyosema, umegonga gati ya bandari pale, wenye klabu watakusaidia. Lakini kama kwenye klabu hupo, utapata tu hasara. Mimi mwenyewe kuna wakati nilipigiwa simu wakati nafanya kazi kwenye kampuni fulani la mawakala meli, chief engineer alikufa kwenye meli, nikapigiwa simu kwamba mtusaidie kuchukua boti ije imchukue huyu mtu, iwapo watumia lugha nzuri tu kwamba alikuwa seriously sick, alikuwa seriously sick, mahututi, lakini alikuwa amekufa. Kwa hiyo kaanza kupigiwa simu kutoka kwa P&I Club wengi tu kwamba tumesikia memba wetu hapo kuna mtu amekufa, hebu tusaidie. Nikaona watu simu zinaanza kuingia kutoka P&I Club, London P&I Club, wanaulizia kwamba sisi huyo ni mwanachama wetu, tunamsaidia hapo kumsaidia kuchukua hiyo maiti kupeleka Ulaya ili hela zake zingine aendelee kuzitumia kama biashara ilivyo. Kwa hiyo P&I Club zimesaidia sana duniani watu kuendelea kustawi katika biashara zao za meli au ndani ya uchumi wa blue.
Millennium Maritime Management Consultants Limited is the answer for your shipping and logistics solutions in Tanzania and overseas. You may contact us through. You may contact us. Email info@mmmc.co.tz. Website www.mmmc.co.tz. Mobile +255 7351 90074. MMMC One Stop Center for Shipping and Logistics Solutions.
Ndugu mtazamaji unayeniangalia, ni mwema leo tujifunze pamoja. Tunapoongelea entrepreneurship katika uchumi wa blue, tunaongelea ujasiriamali wa namna nyingine. Huku kuna ujasiriamali wa aina nyingine, kumiliki boti, kumiliki meli, kusafirisha mizigo mbalimbali. Kwa hiyo endapo unafikiria kununua meli, naomba kabisa uangalie pamoja na bima zako katika hull and machinery kwenye meli yako, kuinsure ile meli, lakini pia uangalie P&I Club walivyo na umuhimu kwako. Sio vizuri ukanunua meli leo, umekopa benki hela nyingi tu, halafu bado badala ya kuanza kulipa hela benki unaona meli yako imeshakamatwa. Itakusaidia sana hiyo kufahamu mapema. Lakini we pia kama una meli tayari, nazungumza na wale wenye meli, ninajua inawezekana ni wazoefu sana wa shughuli za meli, mmefanya biashara muda mrefu na Mungu amewasaidia, na kwa huruma za Mungu hujakutana na jambo kama hilo. Lakini tusisubiri mpaka yatokee, tusisubiri mpaka yatokee. Ule muda ambao Mungu amekulinda, biashara yako kwenda vizuri, ulikuwa hujui hii atosha, lakini ujiandae katika hili, kwa sababu ikitokea tu inaweza ikatokea katika miaka 20 mara moja, meli yako imezua maafa makubwa. Itasaidia sana kukusaidia wewe kukurudisha kwenye biashara yako endapo wewe ni member wa P&I Club. Lakini kabla sijamaliza, nimeongea sana na wenye meli, lakini naomba upate hili wazo jipya tena kwamba sasa hivi mpaka mawakala wa meli nao duniani wako kwenye membership ya P&I Club. Mawakala wa meli, nazungumzia mawakala wa meli.
Wakala wa meli na yeye anaweza akakutana na mambo mazito sana. Inawezekana kabisa ukapeleka wrong draft information. Mwenye meli anataka uilete meli Tanzania, umempa taarifa kwa meli kama hiyo kunakubalika, halafu inapofika huku unashangaa mamlaka wamekamata hiyo meli, kwamba meli yako haikubaliki. Kwa hiyo inabidi ulipe faini kubwa sana kwa mamlaka. Hilo ni kosa la wakala wa meli, wala sio mwenye meli. Au kuna sehemu zingine unaona tu ile size ya meli ambayo wakala wa meli alimwambia mwenye meli imekuja ikiwa ni kubwa kuliko kiwango cha kina cha maji au draft kwenye bandari zetu. Meli ikafika ikazama kwenye tope, ikarun aground. Gharama ya kuitoa hiyo meli hapo kwa uzembe wa kutoa wrong information wa shipping agent, maana yake hizo hela, gharama hiyo ni ya shipping agent mwenyewe, inabidi ahusike yeye. Faini mbalimbali za kwenye mamlaka ambazo zimetokana na uzembe wa wakala wa meli, sio mwenye meli wenyewe. Unaweza kuona kabisa kwamba hivyo vitu vinamkosti mwenye meli. Sasa na shipping agent na yeye, yani wakala wa meli, kama ni member wa P&I Club, kuna P&I Club Association peke yake zinaweza huwa zina wa insure wenye meli. Kwa mfano ITIC, tunasema International Transport Intermediate Club, International Transport Intermediate Club. Hiyo inasaidia wenye makampuni ya wakala wa meli kwamba endapo na wenyewe wanataka kujiinsure kwa ajili ya errors and omissions, documentation kwa customs, unaweza kukosea ukapigwa faini kubwa ikaweza kukumaliza kabisa mtaji wako, na wenyewe pia wanaweza kukusaidia kukuinsure. Basi ndugu mtazamaji, inawezekana wewe ni lecturer mahali fulani, inawezekana ni mwalimu, mwanafunzi, inawezekana ni upo kwenye marine insurance, inawezekana pia ni ship owner, unamiliki vyombo lakini hujajua nini maana ya P&I Club. Inawezekana pia wewe ni bandari, hata kama ni bandari, ni muhimu pia kujua kwamba kama mmemkamata mwenye meli basi atakayemsaidia ni nani? P&I Club yupo, lakini kama ni member wa P&I Club, kama hana basi ndio amefilisika. Inawezekana una maswali zaidi, ndugu mtazamaji, wewe mwenye vyombo sehemu mbalimbali katika industry ya shipping au chuma blue, unapenda kujua zaidi ni jinsi gani unaweza kujiunga na hao P&I Club, unataka kupata information zaidi, basi wasiliana nasi, Millennium Maritime Management Consultants Limited. Sisi ni maconsultant wa mambo ya maritime transport, tutakusaidia mpaka consultant upande wa claim, consultant upande wa marine insurance, tutakusaidia jinsi ya kuwapata hao P&I Club ili waweze kukusaidia. Asante sana ndugu mtazamaji, mimi nitaka niyaseme hayo, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vya mafundisho ya programu zinazofuata. Asante sana, Mungu awabariki.
Hii ni Nguhulla TV. Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies, and businessmen in shipping. Nguhulla TV.